Guys, welcome back. Yeah, tuko pale, tuko pale, tuko pale. Leo nakufundisha wana kuhusu concentration. The art of concentration. Concentration nini? Concentration ni uwezo wa kupay attention to one particular thought in your mind. Kwa concentration ni all about your mind, yani kufikiria kitu kimoja tu basi, bila kufikiria kitu kingine chochote, hiyo ndio concentration. Watu wengi wanakosea. Unajua concentration labda ni mwili kutulia, kutuliza mwili, attention ya mwili kama kwenye gwaride vile. Attention. Ah, hapana. Concentration ni paying attention in your mind. Yaani unafikiria kitu kimoja tu wakati mmoja. Na hiyo inawafaisha watu wengi sana darasani, unashindwa kuelewa. Mtu anachukua muda mrefu kuelewa sababu au concentrate. Mtu anauliza swali hivi, ndio kwa nini mimi yani sielewi yani. Jibu ni moja, kwa sababu ulikuwa hausikilizi. Ndio sababu pekee. Ulikuwa au concentrate. Hiyo sababu pekee. Na of course ni tatizo kubwa sana. Ndio maana leo nimeamua niliongelee bwana. Umeona? Na kuna njia za kutatua hichi kitu. Just follow me through. Follow me through. Alright, kwa sasa ufanyaje? Njia ni moja tu. Wewe nifuatilie tu. Njia ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa kufanya ni kwamba na ondoa distraction. Kitu cha kwanza. Distraction. Distraction nini? Distraction ni kitu chochote kile ambacho kinakutoa kwenye mada husika. Unaona? Yaani kuna main goal ambapo ndio wewe umelifocus, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinakuletea disturbance. Kitu chochote kile kama mziki, unaona? Na ule mtu anasikiliza mziki hapo anasoma. Yaani hapo unakuwa you are cheating yourself. Unacheat wewe mwenyewe yani. Of course utajidanganya wewe mwenyewe. Kama nilivyokuambia, wewe ndio mtu rahisi kumdanganya kuliko watu wote duniani. Unasikiliza mziki afu unasoma. Alafu unajidanganya kwamba hapo ndo unapata kitu, lakini kimsingi yani wewe una just una yani unakuwa unajifelisha mwenyewe, unaona? Sababu akili inakuwa inatambua kwamba hicho kitu unachokifanya sio cha msingi, unaona? Kwa sababu akili unajua ili ikumbuke kitu lazima kwanza itambue kwamba hicho kitu ni cha msingi. Na kama kitu ni cha msingi, ina maana utakuwa unakifanya kwa attention yako yote, umeona, utakuwa umeweka pale. Ina maana akili yenyewe itashtuka, sema hichi kitu ni cha msingi, mbona jamaa amekiwekea umakini sana? Kwa hiyo akili hata yenyewe itakuwa ina morali ya kumemorize kile kitu. Ila wewe ukiwa unasoma kile kitu alafu unasikiliza muziki au unasoma huku unaongeongea unafanya, ina maana akili yenyewe inagundua hichi kitu sio cha msingi kivile, unaona? Sababu mwenyewe haukipi ule uzito hicho kitu, unaona? Kwa hiyo automatically hata wewe kukimemorize kitu itakuwa vigumu, hata ukielewa itakuwa vigumu, unaona? Kwa cha msingi, point ya kwanza kabisa, umeona, katika concentrate, ondoa distraction, zima muziki, kama ni TV zima TV, kama nini movie stop kwanza, kama ni makelele, yani nenda sehemu iliyotulia kabisa, umeona? Yeah, nenda ta garden, kokote kuliko tulia, sehemu ambako hakuna distraction yoyote, afu nenda tulia kaa. Hatua ya pili, unacheki kwamba una practice, unaona? Ku practice, yani kama vile concentration ni kama art nyingine, pia inaweza kuwa practice. Unafanya hivi, jaribu ku count akilini mwako, sawa? Count, hesabu 1 mpaka 10 akilini mwako. Yaani akilini mwako hesabu 1, 2, 3, hesabu akilini mwako kimya kimya, yani so unahesabu kwa nguvu, taratibu unahesabu akilini mwako taratibu hadi 10, unahesabu taratibu, unahesabu 1, 2, 3. Ukiweza kuhesabu 1 hadi 10 bila kuingiwa na wazo lingine lolote kabisa, lolote kabisa, lolote kabisa, hapo unaweza kufanikiwa. Ukiona mafanikio hadi 10, jaribu tena kuhesabu 1 mpaka 20 bila kufikiria chochote. Jaribu tena 1 mpaka 30, hivyo hivyo. Ukifikisha 100, yani kuhesabu 1 mpaka 100 akilini mwako bila kuwaza wazo lingine lolote kabisa, hapo utakuwa umesha master the art of concentration. Umeona? Na kitu na point namba 3 ambayo inafuata ni kwamba ni sleep, kulala. Kitu cha msingi sana. Mtu inabidi ulale vya kutosha, umeona? Ili uwe na uwezo mkubwa wa kuconcentrate, lazima uwe yani unalala vya kutosha, umeona? Watu wengine mimi nawashangaa sana. Of course mtaniwe radhi, lakini nawashangaa sana. Mtu yani unalala saa 9 za usiku na saa 2 ushaamka. Yaani umelala muda mchache, afu unaingia class unategemea concentrate kwenye pindi vile. Automatically utashindwa sababu ubongo unakuwa umechoka. Concentration inahitaji attention ya ubongo, umeona? Na ubongo wako ukiwa ushachoka, ina maana wewe automatically utashindwa concentrate. Inabidi ulale bwana, you need to rest, rest. Kulala, yani kulala ni kitu ni very healthy, very healthy kabisa lala. Ila usilale sana sasa, ila lakini ulale bwana. Get enough rest.
At least angalau hata masaa 7, masaa 6 kwa siku, unaona? Unalala bana, eh? Mwili unahitaji kupumzika bwana. Sawa. Lala. Tulia na rest. Alright guys. Na point namba 4. Namba 4 ni kwamba ni ondoa stress. Unasikia? Stress zote, positive stress na negative stress. Hebu nianze negative stress. Negative stress ni kama fear, hofu. Umeona? Hofu au labda huzuni sana. Unacheki? Au guilty, wasiwasi, labda unakuta labda una huzuni, unaogopa kitu fulani au una nini. Mawazo yote, labda umefiwa mtu, unawaza kitu fulani, umeona? Au labda ume break up na partner wako, mawazo kama hayo, umeona? Au vyovyote vile, au umeibiwa hela, umeibiwa simu, fanya nini. Negative stress zote ili kuziondoa lazima unatumia factor moja tu, factor moja. Ni kwamba unajiuliza swali, umecheki kwamba hivi wewe, hivi ukifikiria kuhusu hivi vitu, hivi una solve chochote? Inabidi unajiuliza kwanza hiyo swali kwamba hivi mimi simu yangu imeshaibiwa, umeona? Hivi sasa nikianza kuiwazawaza hivi ndo nitaipata? Unacheki? Jiulize hilo swali kwamba wewe unavo worry, yani wewe unavowaza, unavohofu, unavoogopa, yani haichange chochote, haichange chochote kabisa. Yani sana sana you are wasting your time, you are wasting your energy. Umecheki? Una waste muda, unapoteza kabisa nguvu. Yani masuala ya kwanza kukaa kuhofia hofia, kuogopa ogopa, kuhuzunika huzunika, unasikitika sikitika. Yani kitu kimetokea, kimeshatokea. Wewe there is nothing you can do about it. Umeona? Wewe cha msingi ni kuendelea mbele na maisha yako. Yani kabisa. Umesikia? Yani focus on the task that is. Umeona? Yani clear your mind. Clear your mind of what was and what will be. Mtu mwingine anaanza ku worry about the future. Anaanza kufikiria hivi mbele. Yani ukuta darasani kuna pindi inafundishwa la msingi, ile anaanza kuwaza baadaye, anahofia ni vitu vya baadaye vya mbele, hivi hivi baadaye itakuwaje, kesho itakuwaje, wiki ijayo itakuwaje. Yani clear your mind about what was and what will be and focus upon the task that is. Focus kwenye task iliyopo hapo mbele yako. Umeona? Usifikirie kabisa kuhusu vitu vilivyopita na vitu vitakavyokuja. Vitu vitakavyokuja utavifikiria kwa muda wake huo huo utakaokuja. Umeona? Yeah. Alafu na kuhusu zile positive stress sasa. Positive stress ni zile kama happiness. Mtu ana furaha, yani mtu amefanyiwa tukio la furaha kiasi kwamba yani muda wote analifikiria fikiria, tena muda wote akaa analifikiria hicho furaha, anafikiria. Akifikiria inampa furaha tena. Kwa hiyo anafikiria muda wote. Au sema distraction pia. Moja hiyo na yenyewe ni stress, tena ni positive stress. Lakini ni stress, ni positive stress lakini bado ni stress. Umeona? Inabidi uondoe hivi. Na stress kama hiyo dawa yake ni moja tu, umeona? Jiulize tena swali hivi kwamba hivi mimi navo ndo kiwazia hichi kitu stari nacho, umeona? Unawaza nikishika ile kompyuta nitaanza hivi, nitaanza hivi. Jiulize swali, umeona? Hicho kitu ni chako sio chako? Si chako. Si ndio hivyo? Kicho kwanza jiulize. Na unajiuliza hivi unavyowaza hapo hivi hivi unaongezea nini au unapunguza nini? Umecheki? Daydreams hazitakiwi, umecheki? Daydreams hazitakiwi. Wazungu wanasema kwamba building castles in the air, yani unajenga mahekalo hewani. Mtu mwingine amekaa anaanza ni ku hallucinate mchana mchana, anaanza ku daydream, ana dream hapo ndo tajiri. Yani ana hallucinate vitu vya ajabu kabisa yani. Yani daydreams zitakupeleka wapi? Yani ni kama unajidanganya mwenyewe akilini mwako. Umeona? Mtu anaanza kukaa anaanza kuwaza vitu mwa vipi kabisa. Bwana, ondoa kabisa hizo stress, ondoa kabisa, achana nazo. Unajua? Achana nazo. Ondoa kabisa stress zote. Focus upon the task that is. Umeona? Ukishajiuliza hizo swali kwamba hichi kitu ninachokifanya hapa ni cha msingi au sio cha msingi. Umeona? Na kama ni cha msingi, basi automatically uta focus kwenye hicho kitu cha msingi. Na utaacha kabisa kufikiria vitu vingine vyote vya kijinga, vyote vya kijinga. Na ndio maana yani kimsingi concentration inahitaji discipline. Inahitaji discipline ya akili, of course. Discipline ya akili. Yaani uwe na uwezo wa kudiscipline mawazo yako yani. Usiachie mawazo yako yana randa randa and wandering around. Discipline. Unajidiscipline kwamba sasa hivi niko darasani au sasa hivi nasoma. Kwa sasa hivi nawaza kitu fulani. Sasa hivi nawaza masomo tu. Unajua? Hata nusu saa tu. Yaani unakuta mtu anakaa anajisomea eti masaa 7, masaa 8. Yaani unasoma nini muda wote?
Kimsingi ungekuwa una concentrate ingekuchukua masaa 2 tu. Yaani kusoma vitu vyote hivi, kitabu kizima ingekuchukua masaa 2 tu. Lakini kwa kuwa hau concentrate, mara unasoma mistari miwili, mara umeweza kuwaza kitu kingine. Mara unasoma mstari wa 4 wa 3, umeweza kuwaza kitu kingine. Mara unasoma mstari wa 4 wa 5 wa 6 7, mara umechukua simu na angalia message. Mara unafanya inakuchukua masaa 8, umeona? Kwa hiyo you are wasting time, umeona? Yaani time wote wanajua, tunafahamu kabisa kwamba muda ni kitu cha msingi sana, eh? Very important resource. Una waste time, una waste kila kitu, alafu unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo bwana, jiulize what is important. Umeona? Sio kujiuliza. Alafu train yourself. Umeona? Train yourself. Fanya mazoezi ya concentrate kama nilivyokuambia. Fanya mazoezi ya concentrate. Ukifanya mazoezi ya concentrate, the more you practice, the stronger you become. Practice makes perfect. Yaani ni kama unafanya mazoezi kiasi kiasi, automatically mwisho wa siku utakuwa na uwezo wa concentrate bila kabisa kuwaza kitu kingine chochote kabisa, utakuwa na huo uwezo. Na concentration ndio important element in intelligence. Mtu yote ambaye ni intelligent lazima ana uwezo wa concentrate. Alright guys, that was all for today. And just endelea tu ku like hapo au comments, au kama kuna kitu chochote unataka kusema, sema, au kuna swali unataka kuuliza, uliza, tutashughulikia bwana. Alright guys, have a good day.
Look at tu. Molak.